Sijui kwa nini. Afadhali tena nilivyokuona kabisa. Katoto fulani nikutana nako hapo mbele hapo.
Katoto gani baba mdogo? Yaani mtoto tu anaanza kuogopesha wewe vipi?
Sio mwanangu, nakuambia utani mwanangu, kuna mtoto nilikutana naye hapo.
Mtoto gani?
Yaani yule mtoto sijui mchawi, sijui jini ile, mimi sielewi.
Achana naye, wewe mtoto wa kiume vipi?
Afu vingine alinionyesha hivi, alinionyesha kuna mtu fulani anamtafuta, akanionyesha kwenye mkono hivi.
Sasa wewe mtoto wa kiume, mtoto wa kiume kaza. Mtoto wa kiume unakuwaje mlegelege? Mtoto wa kiume kaza. Unakuwaje legelege hivyo mwanangu?
Sio kwamba mimi nakutania, kitu cha yaani kitu yaani
Nenda bana, unipotezea muda hapa.
fresh tu bro.
Ah, potea.
Kwa hiyo tuvue vya miguuni.
Ingia, ingia.
Eh?
Ingia.
Ningi?
Nimechoka mwanangu.
Hivi acha huko.
Njoo, yaani ni mradi tu usiwe na vya miguuni.
Saa. Yaani kutembea kote huku mganga hayupo.
Unaweza ukaivua kwa heshima vile.
Huyu ndo mtaalamu mwenyewe.
Msikimbie ndugu zangu.
Rudini msikimbie.
Rudini.
Msikimbie.
Ndio mtaalamu mwenyewe. Rudini ndugu zangu.
Msikimbie.
Huyu ndo anaweza kutatua shida zenu zote.
Rudini. Rudini.
Sogeni.
Aya. Karibuni
Asante mtaalamu.
kwa mganga.
Tunakaribia mganga.
Karibuni sana vijana. Karibuni.
Mganga.
Nawasikia.
Mtaalamu. Nimewaleta ndugu zangu. Wana shida.
Nishajua tatizo lao.
Ndio mganga.
Tatizo lao ni ngumu sana. Sijui unanielewa.
Ndio. Ila natumaini unaweza ukawasaidia.
Hapana! Lete chanzo kilichokufanya umfukuze mkeo.
Ndio mganga. Najua natumaini itakuwa vizuri.
Ngoja nikuonyeshe. Aya. Mimi sina uwezo wa kuwasaidia, ila yupo binti wa kuwasaidia. Kwa mimi sina uwezo. Napenda maisha yangu. Naweza nikaenda. Nendeni na msigeuke nyuma, na msigeuke nyuma. Nendeni, ondokeni.
Niliwaambia
Vijana wanataka niletee matatizo. Ngoja niende kwenye ikulu yangu. Aya.